Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Brother Nicholas Mnyenzi wa shirika la SHIM. Ninatoa huduma zangu chuo cha Iringa, zamani Tumaini. Basi katika nafasi hii ambapo tunajiandaa kwa mahafali ya TMCS kanda ya Iringa ambapo itafanyika chuo kikuu cha RUCU, ambapo ndipo makao makuu ya parokia hii, ninajaribu kutoa wito na hamasa kwa vijana. Kwanza kabisa vijana waone kwamba wamepewa heshima na upendeleo mkubwa sana, kwamba wamepewa parokia ya vyuo vikuu, yaani wamepewa nguvu au nafasi ya kuweza kutumia wao wenyewe kwanza wajifunze uongozi kama Wakristo na wasomi ambao sasa hivi wako kwenye nafasi tofauti kati ya vyuo vya kati na vyuo vikuu, waweze kuwa ndio kanisa ambalo sasa hivi linaandaliwa, na ndio wao kama kanisa wanatakiwa kwa kweli kujua kanisa lao, kulipenda na kulitetea, kuthamini maisha yao ya Kikristo. Sasa tunapofika kwenye hii nafasi ya mahafali, kuna mambo makubwa matatu yanafanyika ambayo kwa kweli kila mmoja lazima ajue. Wito huo ambao natoa kwanza kwa vijana wenyewe wa vyuo kwamba washiriki kwa wingi, wakitambua kwamba ni nafasi muhimu kabisa kabisa. Lakini sambamba na vijana wenyewe wanaosoma katika vyuo hivi, ninashauri pia majirani, ndugu na jamaa wanaoweza kupata nafasi kushiriki katika nafasi hii. Ni nafasi nzuri ya kuwatia moyo vijana wetu. Basi tukio hili ndanimo kutakuwa na shughuli za kipaimara, itafanyika tarehe 8, tarehe 2 mwezi wa 6 hapo Jumapili kesho kutwa, katika viwanja vya chuo kikuu cha RUCU. Tukio ambalo ndanimo itatolewa sakramenti ya kipaimara kwa baadhi ya vijana ambao ni wanavyuo. Lakini sambamba na hiyo tutakuwa na ugeni mkubwa, na kwa namna ya pekee Baba Askofu atakuwa anatembelea, anafanya shughuli yake ya kichungaji kwa wanachuo, wanavyuo hawa. Na ndani ya ugeni huu tunaamini kabisa Baba Askofu atakuwa na ujumbe imara, ujumbe muhimu kabisa kwa vijana. Kwa hiyo vijana wafike waweze kusikia baba anataka kutueleza nini, anatuasa nini sisi vijana wa karne hii, katika kipindi hiki ambacho tuko katika teknolojia kubwa na mabadiliko makubwa yanayoendelea, lakini bado wazee hao wana neno na la ushauri lenye kutusaidia kutembea nasi, hasa katika shughuli za masomo yetu tunapojiandaa kwa maisha yetu hapo baadaye. Tujipatie maarifa na ujuzi utakaotusaidia katika maisha, ambapo utatoa mchango kwa taifa na kanisa letu. Kwa hivyo Baba Askofu yupo hapa, ni mgeni wetu. Kwa hivyo tufike, mgeni asifike, sisi hatupo. Sambamba na hiyo, kutakuwa na wahitimu wenyewe, baadhi watakuwa wanamaliza masomo yao katika vyuo mbalimbali. Basi hawa wenzetu tuwatie moyo, tutie shamra shamra, basi tushirikiane nao katika nafasi hii, tukitambua kwamba tulikuwa tulitengeneza jumuiya moja, na katika jumuiya hii ya TMCS sasa wenzetu wanahitimu na sisi tunaendelea. Basi kwa namna hiyo natambua na naamini kwamba tukiwa pamoja tukijumuika itatusaidia sana tuweze kuwa na tendo lenye furaha, tendo ambalo linatujenga sisi kiimani, lakini vile vile linatujenga kijamii na kutuandaa katika maisha yetu ya hapo baadaye. Basi nawakaribisheni nyote kwa moyo wa wema na ukarimu na upendo kabisa na furaha, wote tujumuike katika tukio hili la furaha. Asanteni sana, niwatakie maandalizi mema, Lakini hapo hapo tufike kwa wingi, tulifanye tukio letu liwe lenye upekee na lenye kutujengea maana, lenye maana katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.